Zingine tena si kitu ya aibu. Biblia inatuambia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi nataka niambie awe MP wetu, wale MP ambayo wana incite mambo ya insecurity Kenya hii, jua Biblia imesema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kuna wale MP wa North Eastern wamesumbua wananchi na mambo na bandits, wanafandi vijana, vijana wanaua watoto, hakuna shule inaendeka huko, hii hatuoni, na unasema unataka security. Bwana Spika, hii Kenya kuna watu wako na taabu mambo na insecurity. Mambo ya North Eastern bandits wamesumbua watu sana, na cha ajabu wabunge wetu ndio wanafandi vijana au mabandits. Hata tuliona kwa magazeti, tuliona kwa news. Sasa mimi naambia wabunge, ikikufikia ukiua kwa upanga utakuwa kwa upanga. Nyinyi pia chenu kimotoni, because tuliambiwa hapa kuna watu wanafandi watu wanatuma machopa inaenda kufandi vijana, inahangaisha watu wa North Eastern. Hatuoni hiyo. Kifo yenu ikifika na nyinyi kufeni hivyo hivyo. Muziki cha kulilia wa Kenya eti mmekufa. Ukikufa ukipigwa kwa barabara, kufa hivyo hivyo. Sababu hatuwezi ona wananchi wanakufa, wewe uko parliament. Sasa zile wewe umefikia unasema, unaweza kusema eti serikali inachunguza, inachunguza nini? Bwana Spika, mwananchi ndiye alinde kwanza, ndio huyu MP.
Hapo.
MP ako na bodyguard. Mimi sina bodyguard. Unataka mwananchi akufanyie nini? So wabunge wetu, kama mwezi heshimu wananchi, kufeni na nyinyi kifo yenu.
Kufi kufi.
Msituhusishe katika kifo yenu, sababu ukikufa mimi sitakuja hapo, matajiri ndio wanakuzika. Sisi tukikufa tunasikana maskini. Sasa mtauliza nini jameni? Nyinyi kufeni tu ama namna gani wananchi?
Wakufe.
Because hatuwezi ruhusu watu kutumia Wakenya venye wanataka. Mbunge ako bungeni anafani watu pale bandits, anaua Wakenya, watoto wa watu hawaendi shule. Alafu wewe ukipigwa unasema eti serikali chunguza. Inachunguza nini? Tunaambiwa saa hii huko Kasipul kuna watu walikuwa mpaka hawana mkono juu ya huyu mbunge. Unakuja kusema hapa hatuna evidence, lakini tunasikia. So sisi tunasema kama wananchi, kila mtu akufe kifo yake.
Sema wewe, sio sisi.
Mimi nitakufa kifo yangu, Mungu amejua. Wewe ukikufa kifo yako, Mungu anajua. Sisi hatuna majibu, na nimemaliza hiyo. Nikuje mambo ya Matiang'i. Mimi nataka niambie wananchi, mimi kawaida niko UDA kwa serikali, lakini nataka niambie ndugu zangu wako hapa, peeni Matiang'i wakati wake, ajaribu, kama ataanguka aende nyumbani. Usikuja hapa kutusi Matiang'i eti hawezi. Na mimi nataka niwaambie, ukikuja Matiang'i hapa jua ako na ndugu zake, hata kama hatumsupport. So don't come here kutusi jamii zingine azibu hazina wa ndugu zao bwana jameni. Nyinyi mmesimama mara tano mkaanguka. Si ni ukweli? Tulia.
Tulia bana. Wacha ongee. Wacha ongee itoke bwana.
Order. Order, order.
Wacha ongee itoke bwana.
We, order, order.
Ongea kutoka bwana.
We, we, we.
Ongea kutoka bwana. Ongea kutoka bwana.
We, huyo nani anaongea nyuma ya media hivyo we? Order, order. Member, unaenda vizuri. Order, order. Unajua mtu akisema Matiang'i ataanguka, hiyo si matusi.
Sijatusi mtu pia mimi.
Hiyo ni opinion ya mtu. Wewe unaigeuza kuwa kama matusi.
Hapana.
Alafu unalaumu watu wengine. Hapana.
Sijalaumu mtu, nimesema hivi.
Na watu wenye wanaongea kwa hii bunge, watu ni kabila zote zinaongea. Huyu madamu ni Mmeru na ameongea hapa. So hiyo tangu unaitumia hiyo, avoid that language. Hatutaki kwenda huko.
So I'm very sorry.
Haya, be careful.
Nimesema hivi. Kenya hii, Bwana Spika, Kenya hii mimi kwanza niko UDA na huo ndio msimamo wangu, lakini nimesema kila Mkenya ako na uhuru wa kusimama president.
Order.
Wengine wamesimama mara mingi na wameanguka. Wacha Matiang'i yeye pia asimame, hata kama ni mara tano afanye nini? Aanguke. Kama atapata afanye nini? Apate. So peeni Matiang'i nafasi akuwe kiongozi kama Mungu atampea. Tusikuja hapa kuzuia watu na tupate Mungu ndiye anamleta. So mimi namalizia hivi.
Bwana Matiang'i, kuja uwanja ni mkubwa, jaribu hii kiti, kama utachukua uchukue, kama itakushinda uende nyumbani.
Ukisema maandamano 2 hours.
Mimi kama Mkisii sitakubali hapa mtu achukue Matiang'i kidole.
Hello.
Sitakubali mtu atusi Matiang'i hapa. Matiang'i wacha asimame hata kama ni mara tano mpaka ile siku atapata. Thank you, karibu.
Ya Yesu Kristo ama muungana hata malaika ama ule Goliath wa Bungoma, mwezi hiyo kitu mwezi.
Hawawezi, hawawezi.
Hao ni wakora.